Kama ni ombi lako, unaamua kuanza kutembea na Mungu. Nisikilize. Kuna matatizo maishani mwako unayokumbana nayo ambayo yamekuondolea future yako ya kesho. Na kwa kuwa uliamini ukayatengenezea, ukatengeneza hofu, kama Mungu asipokuja katikati yako, kamwe huwezi kushinda jaribu unalolipitia. Na unajua Mungu si kama jambazi. Jambazi huja na kuvamia bila kuuliza, lakini yeye kabla hajaja anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitakuja kwake, nami nitaketi naye, nami nitakula pamoja naye. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nami nilivyoshinda nikaketi na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Hawezi kuingia ikiwa hujamwambia Bwana, ingia ndani yangu. Je, ni ombi lako ili aingie, atengeneze yasiyowezekana, ayafanye yawezekane? Wapo marafiki ambao wamekuwa wakifuatilia mikutano, acha hii tunayoendelea nayo, ni miaka mingi iliyopita. Kila walipojaribu kujitoa kubatizwa, walipoangalia nyuma wakaona bado ni wanafunzi wanasomeshwa, wakaona bado ni waajiliwa wameajiliwa, wakaona bado wanategemea ndugu zao, wakaogopa kumpa Yesu kwa maisha yao kwa sababu ya kufukuzwa. Haikuanza kwako. Wengine hata tumefika hapa ni kwa sababu ya ahadi za Yesu alizozisema. Kila mtu aliyeacha baba, mama, majumba na mashamba kwa ajili ya jina langu, nitampa hivyo mara 100 katika ulimwengu huu na zaidi ufalme wa